Wa kanisa ni mpaka pale parapanda itakapolia. Amina. Na tunaposema msingi tunamaanisha Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo unapokosea kukaa karibu na Yesu, unajikosea sana, unajiharibu mno, yaani unajitendea mabaya kuliko maelezo. Na tulisoma Mathayo 7:24 hadi 27 pale. Amina. Tukaona kati ya mtu anayejenga kwenye mwamba na yule anayejenga kwenye mchanga, na tukagundua nyumba ambayo haitachukuliwa ni ile iliyojengwa juu ya mwamba. Hebu muulize jirani yako, unajenga wapi wewe? Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuliona kwenye Isaya 11:6 kwamba chui na kondoo, simba na ndama, mbwa mwitu na mbuzi watakaa pamoja, kwa sababu kadri tunavyozidi kukua kiroho, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa tunayaogopa, tutakaa nayo na tutaweza kuyashinda. Bwana apewe sifa sana. Nikasema kila kitu kinachoharibika au kinachoanguka, tatizo sio shetani, tatizo ni msingi. Bwana apewe sifa sana. Walokole wengi wamekuwa wanasema shetani, shetani. Samani Abdoni, punguze sauti kidogo. Wanasema ibilisi kajiinua, shetani katokea, lakini ishu ni msingi. Tunapozungumzia ibada za mara kwa mara, tunataka tukujenge ili upepo ukija, mvua zikija, usichukuliwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nilisema sisi walokole hatutofautiani maono. Maono yetu ni yale, lakini msingi, unapokaa hapa kanisani unajengaje wewe? Unajengaje maisha yako? Unaijengaje imani yako hapa kwa mara moja kwa wiki? Hivi unakula mara ngapi Bruno? Mara mbili, mara tatu. Na kuna watoto tunasema wana safura au kwashakoo. Unaona mtoto tu akui ananyong'onyea, wanasema ana kwashakoo au safura. Niko sawa wale ambao amen. Kwa hiyo iko kwashakoo ya kiroho, yaani kuna mambo makubwa tunatamani kuyaona, hatutayaona kwa sababu bado tu wagonjwa kiroho. Bwana asaidie sana. Na pia nilisema msingi wa kwanza ni kutambua nafasi ya Bwana wa kanisa. Kanisa sio letu wala sio lako. Kanisa ni la Bwana, na tulisoma Mathayo 16:18. Yesu anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Anajenga kanisa lake, na ndiyo maana ukijiona uko kanisani alafu una kiburi au una mashaka au una wasiwasi, ujue unajenga kanisa lako, sio kanisa la Bwana. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana hata kanisa likiwa zuri vipi, bado tunamsifia Yesu, hatusifii kanisa. Hata kama tutaongezeka, tutajaa mahali hapa, tutabomoa, bado tutakayemsifia ni Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sio sisi. Ukienda mahali ukakuta mchungaji anasifia kanisa kuliko Yesu, weka alama ya swali, kwa nini anasifia kanisa? Halo, Bwana atusaidie sana. Hii inamaanisha ukimiliki kanisa, Yesu anaondoka. Watu wengi sana wamejaribu kuanzisha huduma. Haleluya. Na mchungaji tulikuwa naye kule nyumbani alianzisha kanisa mahala fulani, Akashindwa, akaenda sehemu nyingine, akashindwa, akaenda sehemu nyingine, akashindwa. Juzi alipokuja nyumbani, ananiambia sasa nataka kutoka kwenda mahala fulani. Bwana tusaidie sana. Hata hapa tulipo kulikuwa na mchungaji kabla ya sisi kuja. Ili kanisa mchungaji alishindwa. Amen. Alishindwa kwa miaka zaidi ya 6, palikuwa pamefungwa. Askofu akaniambia, Kishimba, vipi? Nikamwambia safi, inawezekana. Nikamwambia inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kinachosababisha iwezekane ni kwa sababu tunaye Bwana wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli, Roho Mtakatifu ananiambia hebu kaa pale, natamani kukuona. Amen. Kaa kwenye kile kiti pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tulikuja hapa na baadhi ya watu wote waliondoka. Haikuwa hivi, palikuwa ni pagara fulani hivi la kutishatisha, peusi peusi hapaonekani. Askofu siku nimekuja naye kaambia askofu, hakuna mfupa mgumu kwa fisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pamefungwa, watu wote walichukuliwa kaambia, sijui kwa nabii mmoja anaitwa sijui nabii nani, hata jina simjui. Bwana asifiwe. Miaka ya kutosha. Tukaanza hapa kupiga, maana tulikuwa ni watu wa fujo. Amen. Bado kuna baadhi ya mapasta wakasema pale mtafunga, sema hatutafunga mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawaambia kama tuliweza kuweka kanisa baharini na tukaambiwa watu kuja baharini ni issue, tukaambiwa wanakuja. Baadaye tulianza kuona watu wanateremkia kule, tunaabudu nao. Kwa hiyo hii sio issue. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema analijenga kanisa lake wapi? Na malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu ni nini? Malango ya kuzimu. Majini, mwingine uchawi, mwingine nguvu za giza. Malango ya kuzimu. Lango la kwanza la kuzimu ni kukosa ibada takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokosa ibada takatifu, wewe unageuka kuwa lango la kuzimu, kwa sababu unakuwa very open kwa mapepo kuingia na vitu vingine. Kwa hiyo watu wanapokosa ibada, na ndio maana ukisoma Agano la Kale, Mungu aliwaambia watu wake wamwabudu. Amen. Na ndio maana unaona Ibrahim alijenga madhabahu, Isaka alijenga madhabahu, Yakobo alijenga madhabahu. Kwa hiyo kukosa ibada takatifu sio ibada tu kama ibada, maana ibada ambazo sio takatifu ni nyingi sana. Hilo ni lango kubwa sana la kuzimu. Wachawi wanakuja kwa sababu la wewe umekubali kukuacha ibada takatifu. Wana wa Israeli walipomwacha Mungu ndipo walipoharibikiwa. Bwana asifiwe sana. Na ibada takatifu zinatakiwa kuwa nyingi sana, nyingi sana. Na ndiyo maana hata kama uko busy, jitahidi, hata kama ni usiku, njoo mahala hapa. Haleluya. Usituambie uko busy, sisi unajua wakati mwingine unatuconfuse. Haleluya. Ubize mpaka usiku, njoo usiku hapa. Fanya ibada takatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa ni mali ya Yesu, sio ya kwetu. Hata hapa sio kwetu, ni kwa Bwana. Amina. Nikasema usizuie, usizoee madhabahu. Usizoee nini? Madhabahu au ibada. Usizifanye kwa mazoea. Yaani usimzoelee Mungu ili short. Hakikisha ibada unaifanya kwa kicho cha Mungu, hofu ya nani? Ya Mungu. Unapotoka nyumbani unakuja mahali hapa, yani hebu tunasema kuna mtu mmoja kanasema think critically. Unapokuja hapa try to think critically. Think critically kwa Kiswahili ina maana fikiri kwa kina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Yaani unajua kuna watu wako kanisani wanapata hasara kwa sababu hawafikiri kwa kina. Kwa nini mimi naabudu? Why am I worshiping? Why am I going to the church? Why am I a Christian?
You have to think critically kama unataka kumwona Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kumwona Mungu vizuri. Mwalimu kahubiri habari ya Gideon asubuhi na wa Midian. Gideon alikuwa is a critical man, alifikiri critically, na ndiyo maana alimwambia Mungu anataka ngozi iloe, ngozi ikauke. Haleluya! Sasa no, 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 lazima I have to challenge you. Pengine ni mizimu ya babu, pengine ni mizimu ya Waisraeli. Akamwambia Mungu, ngozi hii iwe na maji, umande utokee. Ulitokea ukutokea? Hebu mwambie jirani yako, think critically. Mwambie fikiri kwa kina. Jehanamu ikoje? Kuzimu kukoje? Bwana asifiwe sana. Yaani unajua ukiwaza kuzimu kukoje, jehanamu kukoje, alafu utaanza kumpenda Mungu tu na kumfuata bila utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Luka 16 tunaona watu wawili, Lazaro ambaye ni maskini na tajiri. Hao wote walikufa wote, lakini mmoja alienda kuzimuni akalia, anasema nina ndugu zangu watano. Hebu tufikiri kwa kina. Ukifa leo kwa ibada zako chache, ukifa leo kwa maombi yako machache, ukifa leo kwa kusoma neno mara moja kwa wiki, tena kwa dakika chache na usingizi unakukamata, where will you go? Muulize jirani yako, unakwenda wapi wewe? Kwa ibada chache, kwa maombi machache, kwa mifungo michache, imekula kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hatutaki kupakana mafuta kwa nguo. Kwa nini? Kwa chupa. Kama wewe wa jehanamu, tukwambie tu ili yamkini kuna kitu Bwana atafanya, alafu utaanza kumpenda Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri sana. Amen. Sasa nataka niingie kwenye pointi ya pili, nasema kutunza ukiroho. Tuliishia hapo, nitakwenda na nitatumia muda vizuri kweli kweli. Wangapi wanaikumbuka Galatia 3 mstari wa 3? Ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, anaanza, enyi wa Galatia, ni nani aliyewaloga? Enyi watu wa Mikocheni, ni nani aliye? Hebu usije wewe umerogwa na nani? Mshike mkono mwambie wewe, aliyekuloga ni nani? Uwe na maombi machache, uwe na ibada chache, uwe na maombi machache. Nani aliyekuloga? Yupo amekufa? Jamani, Bwana atusaidie sana. Eh? Kwa sababu ukiona kuna mambo ya Mungu unafanya kwa udhaifu, jua mchawi kashakukamata. Ukiona ushabiki mambo ya mbinguni, jua tayari umerogwa. Sasa uchawi huu huwa hautoki kwa urahisi. Lazima uanze kuwa mtu wa rohoni na ufanye pale unapoabudu ni mahali pa kiroho au mahali pa kiroho. Yaani unajua kadri ambavyo unaongeza appetite ya kupenda hapa mahali, ndivyo ulimwengu wako wa kiroho unavyofunguka. Kadri unapozidi kupaona mahali hapa ni pazito, ndivyo ulimwengu wako wa kiroho unapozidi kuwa mzito. Bwana Yesu atusaidie sana. Juzi nilimchana Mama Livi pamoja na mke wa Bruno. Pia wanakuloga au mmeo, mwambie Yesu kwanza, mambo mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haya mambo ya ibada, kuna saa nyumbani tunagombanaga. Kwa mfano mimi kule wanaabudu, nikitoka nimeamsha watu wote saa 10:30 mimi naamka Jumapili. Amen. Ile saa 10:30 nimeamka, kila mtu anaachia kitanda kwa bila utaratibu. Wa kunywesha ng'ombe wananywesha au kuogesha. Haleluya. Wa kufagia wanafagia mapema saa 10:30.
Wa kupiga pasi, wa kuchemsha chai, kila mmoja ana take position. Haleluya. Tunaongea Kiingereza pale, take your position please. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja, unajua sikiliza nikupe siku moja, usisubiri kwenda JKT ndio uje kufanya mambo ya JKT nyumbani kwako. Anza JKT nyumbani kabla hujaenda JKT. Haleluya. Tuko sawa pendwa? Sasa pale nyumbani kuna spinach, nimeweka mbegu za spinach. Kuna dogo jana mmoja akawa ameniambia, bwana Faza, kuna michezo shuleni. Akachelewa kurudi. Nikamwambia nimeamka saa 10, viroba vyako vya kupanda spinach unavibeba kabla hujapeleka ng'ombe malishoni. Haleluya. Kwa hiyo anabeba viroba analeta, tunataka tupande zile kwenye mifuko. Haleluya. Weka hapo vizuri. Akaanza kubeba, kabeba usiku huo saa 10:30, saa 11 na kamili kamaliza. Haleluya. Nikamwambia sasa andaa chai, weka mazingira. Mapema. Hebu sema mapema.
Mapema.
Na ndiyo maana sisi tunaitwa jeshi la wokovu. Yaani kila aliyeokoka ni jeshi la wokovu. Na ndiyo maana utakiwi kuwa mzembe, shetani atapita na wewe, wachawi watapita na wewe, mizimu itapita na wewe. Kwa hiyo kila dakika unakuwa wa moto. Nilisema juzi hivi kwenye kuni zipi nyoka anakaa? Zenye moto au zisizokuwa na moto? Nyoka anafanyaje? Kuni zenye moto akae. Sasa tunapozungumzia maombi au kuwa kiroho, lazima ni mara kwa mara unakuwa wa moto, kuna vitu vitakuachia. Haleluya. Akawaambia kwamba mbona mlianza katika roho, mnataka kukamilishwa katika mwili wa Galatia. Wapendwa, kama tuko rohoni tuendelee kuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa eh? Amina. Kwa haraka mtu mmoja nisomee Warumi 8:9 na mwingine afungue Mhubiri 12:14 na mwingine afungue ile Zaburi 51 mstari wa 6 kwa haraka haraka sana. Ukipata unaweza ukasoma.
Warumi 8:9.
Inasemaje?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, Bali mwaifuata Roho.
anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Huyo sio wake.
huyo si wake.
Naomba urudie mtumishi.
Narudia. Lakini ikiwa,
Hebu sema lakini ikiwa
Roho wa Mungu
Roho wa Mungu
anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
Bali mwaifuata Roho.
Lakini
Lakini
mtu awaye yote
mtu awaye yote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo,
huyo si wake.
Huyo si wake. Ngeukie jirani yako mwambie, kama hauna Roho wa Kristo, wewe sio wake. Sasa kinachosababisha tujue kwamba una Roho wa Mungu ni nini? Kabla sijasema vya kwangu, ni kitu gani Bruno kinachosababisha ujue huyu ana Roho wa Mungu? Ni kitu gani Imani kinachosababisha ujue Kesia ana Roho wa Mungu? Amen. Ni kitu gani ambacho kitasababisha Kesia ajue Ezra ana Roho wa Mungu? Nini? Hebu Bruno niambie kimoja. Zinaonyesha una Roho wa Mungu ndani yako. Mzee Shukuru, ni kitu gani kitapelekea ujue kwamba Abdoni ana Roho wa Mungu? Kingine tofauti na hichi. Mwenendo wake nyumbani mwa Bwana. Hebu tupige makofi ya kutosha. Haleluya. Ibada zake na mwenendo wake nyumbani mwa Bwana. Sasa unajua Mungu atusaidie sana. Hebu mguse jirani yako mwambie, hebu Bwana akuponye ili Roho wa Mungu akae ndani mwako. Ili Roho wa Kristo awe ndani yako kupitia ibada zako na mwenendo wako katika jina la Yesu. Hebu mwambie fufuka wewe. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazie kwenye haya mambo mawili kati ya Bruno pamoja na mtumishi wa Mungu pale mzee wetu Shukuru. Sikiliza, mara zote kila unapofanya ibada huwa kuna credit inaingia katika ulimwengu wa roho. Watu wengi hawajui hicho kitu kwamba kuna maksi tunapata tunapohudhuria kwenye makusanyiko matakatifu. Yaani yuko malaika anaitwa ni malaika wa ibada, na kazi yake ni kuobserve mara ngapi unafanya ibada. Na ndiyo maana unaona yule malaika aliyemtokea Kornelio alimwambia sadaka zako na maombi yamefika wapi? Kwa sababu huwa kuna credit ya ibada. My God. Na ndiyo maana usione baadhi ya watu wanakimbilia sana kwenye ibada zao. Wanaelewa kwenye ulimwengu wa Mungu kuna mark zinawekwa. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Lakini mwenendo unapokuja hapa lazima ujirekebishe. Wakati mwingine jitazame mara mbili tatu kabla hujatoka nyumbani. Amen. Je, kwa mvao niliyovaa kuna makwazo nitaleta kwa watu walioko ibadani? Hebu sema think critically. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukavaa nguo unasikia kabisa shetani anakuhubiria na unasikia Mungu naye anakuhubiria. Mungu anakuambia hichi ulichovaa sio, na shetani anakuambia potelea mbali, kwani wamekununulia nguo? Umeona? Yaani kuna preaching huwa zinaendelea, mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna vazi ukivaa linaweza likapelekea watu wawili kurudi nyuma au watatu. Na Biblia imesema ole wake awakoseaye wadogo hao. Kwa maana sharti afungwe jiwe la kusagia akatupwe kwenye kilindi cha nini? My God. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema tunatengeneza kanisa lidumulo, kanisa la unyakuo, kanisa ambalo Yesu akiliangalia ana uwezo wa kumwambia shetani, umeliona kanisa langu lile pale? Aweze kusema unawaona watu wangu. Yaani tunafikiri kabla tujafika ibadani. Halo? Mwambie jirani yako, jirani, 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 nisaidie nifike mbinguni, usiwe kwazo kwangu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na ndiyo maana kuna siku moja ilitokea binti mmoja akafungwa kanga hapa kanisani. Yule binti hajarudi kanisani, lakini hakunaga mtu amewahi kuniuliza kwa nini. Mimi mwaga naangalia nasema hivi, yule akuwa na roho wa Kristo, sambamba na Warumi 8:9. Amen. Kama ukiwa na roho wa Kristo akatokea mtu akakufunga kanga kwa sababu ya kituko ulichokuwa umevaa, ungeenda ukatengeneza, alafu ukarudi na mavazi mengine. Halo? Sasa kuna baadhi ya watu wananiuliza mbona onekani? Mimi nakaa kimya kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho sijua yule akuwa wa kwetu. Atakaye kuwa wa kwetu, amen, utamkorofisha, ataendelea kuwa wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wako watu wanasema potelea mbali, hichi hakiwezi kunitoa kwenye ufalme wa Mungu. Amina. Pamoja na kwamba nimefungwa kanga, bado nitaendelea kwenda wapi? Kwa sababu ni wa kwetu, kwa sababu ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya, haleluya. Hebu sema kuanzia leo, Roho wa Kristo aingie ndani yangu, atembee ndani yangu, aonekane katika maisha yangu, katika kufikiri kwangu, katika kutembea kwangu, aonekane katika ibada zangu, katika mwenendo wangu, Ewe shetani, toka katika maisha yangu, toka katika ibada zangu, toka katika mwenendo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanadhani Yesu haangalii mwenendo. Sisi sio wa dunia, sisi ni wa mbinguni, na ndiyo maana tunasema kwamba sisi ni wale tuliotoka duniani tukaingia mbinguni. Haleluya! Tumetoka gizani tukaingia nuruni. Wapendwa, tuko pamoja? Kwa hiyo, na ndio maana nikasema siku ile kuna mtu ambaye yuko mbele za Mungu, kuna mtu ambaye yeye ni binafsi, kuna mtu ambaye ni wa mambo yake ni asiri. Kuwa mbele za Mungu, maisha binafsi, maisha ya sirini. Epuka haya mambo matatu. Mtu binafsi, mtu ambaye ana ubinafsi ni don't care, anasema watanifanya nini? Hata kama nikivaa kihichi nguo ya mwanangu, nguo ya mdogo wangu, kwa sababu ukivaa, tukiangalia ile ya mtoto wa miaka 9 kavaa mtu wa miaka 29, tunaona kachukua ya mdogo wake kavaa yeye. Sasa watu ambao ni wa binafsi ni don't care, anasema waniangalie wasiniangalie, shauri zao. Lakini mbele za Mungu kuna max zipo kwa ajili ya mavazi. Haleluya! Mbele za Mungu kuna max zipo kwa ajili ya muonekano. Huwezi ukaja kanisani umejipodoa, uwanja, lipstick, mdomo umeng'aa, kila tukiangalia sasa huyu kang'ata kuku mbichi, damu zimebakia. Bwana Yesu atusaidie sana. Domo limegeuka limekuwa kama nyanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu tuendelee kusema haleluya sana mwana wa Daudi. Hapana, tutakwambia hapana, endelea kung'ata kuku mbichi huko, ukimaliza uje huko. Bwana atusaidie sana. Wana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo hii maisha ya mtu binafsi huwa ni don't care. Makahaba wengi ni don't care, walevi wengi ni don't care, wachawi wengi ni don't care. Hii don't care ni mbaya. Hebu mwambie jirani yangu, wewe jirani, don't care ni mbaya sana, itakupeleka kuzimu, itakuharibia baraka yako. Jali maisha yako na wale wanaokuona katika jina la Yesu. Aliyepata Mhubiri 12:14, Mhubiri 12:14 na Zaburi 51:6. Wajiandae kwa haraka, nataka twende kwa haraka kidogo ili kanisa lake Yesu liwe salama. Jamani, mnabarikiwa, mbarikiwe. Amen.
Amen. Mhubiri 12:14.
14 inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema likiwa baya. Kwa hiyo kila kazi, kila jambo, kila maneno tuliyoyatamka. Na ndiyo maana wapendwa, alikuja Leila juzi, mimi nilicheka sana. Leila akawa ameniambia kitu ambacho mtu mwingine alikuwa ameniambia jana yake. Amen. Ilikuwa Jumapili, akaniambia unajua wewe mchungaji mpole sana. Haleluya. Amen. Wewe mchungaji mpole sana. Ambapo kuna mtu jana yake alikuwa ameniambia hicho kitu. Nikasema sielewi. Amen. Sielewi, lakini kwa namna fulani kuna makanisa Leila kapita. Na yule pastor mwingine aliyekuwa ananiambia wewe mpole sana, kuna makanisa alikuwa amepita. Kuna makanisa.
Tazama, wapendezwa na kweli
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni,
iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
nawe utanijulisha hekima kwa siri. Hebu sema, atanijulisha hekima kwa siri, nami nitakuwa mkweli mbele za Mungu wangu, mbele ya kanisa, katika jina la Yesu. Anapendezwa na kweli.
Kwa hiyo tunaposema Jumatano tuna ibada, ukija ina maana umekuwa mkweli na atakupa siri. Amen. Ukija Ijumaa ina maana umekuwa mkweli. Sisi ni watu wa agano, ni watu wa agreement. Hizi ibada tumekubaliana kama watoto wa familia hii. Unapokuja ile Jumatano na Ijumaa, kwa lugha nyingine unakuwa mkweli mbele za Mungu na mbele ya madhabahu. Alafu Mungu atakwambia kwa siri. Atakwambia nini amesema? Haleluya.
Mstari wa 7. Unisafishe kwa hisopo,
Ile narudia ule ule mstari wa 6 pale chini. Tunataka ile siri.
niishie tu hapo.
Soma 7.
Tazama,
Tazama, hebu sema tazama.
Tazama,
wapendezwa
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 na kweli iliyo moyoni,
na kweli iliyo wapi? Iliyo
moyoni,
nawe utanijulisha hekima
nawe utanijulisha hekima
nawe utanijulisha hekima.
kwa siri.
kwa siri. Sasa kweli ya moyoni ni kukaa kwenye makubaliano ya kiroho. Si tumeshasoma pale kwamba usipokuwa na roho wa Kristo wewe sio wake, si ndio? Kwa hiyo tunapoweka makubaliano, kila mmoja lazima akae kwenye yale makubaliano. Kwa nini tunakaa kwenye makubaliano? Kwa sababu kuna hekima tutapewa kwa siri. Yaani hapa kila mmoja akiwa nyumbani kwake atanong'onezwa na Mungu. Amina. Na kile anachoambiwa tukija kuifanya, moto unalipuka mahali hapa. Watu wanafunguliwa, vitu vinatokea, watu wanatengeneza baraka mbalimbali kwa sababu wana kweli ya moyoni. Nisaidie kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana kweli ya moyoni ndiyo inayoleta utakatifu. Agano la Kale alikuwa na neema kama Agano Jipya. Agano Jipya lina neema tena mbalimbali, lakini ndani ya Agano la Kale kulikuwa na watakatifu. Walikuwepo, walikuwa ni wachache ila walikuwepo. Leo hii watakatifu ni wengi mno, na wewe jitahidi kuwa mmoja wa wale watakatifu wa Agano Jipya, agano la damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano tusome ile Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Nataka tuone watakatifu waliokuwa katika Agano la Kale, wachache tu wawe ni mfano kwako au kwetu. Amina. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 hadi wa 10, na mwingine afungue Mwanzo 4:6, na mwingine afungue Ayubu 1 mstari wa 3, wa kwanza hadi wa 3. Haleluya. Aliyepata ile kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 hadi wa 10.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hata ikiwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu,
Elisha alikwenda Shunemu,
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
naye akamshurutisha
naye akamsurutisha aje ale chakula.
aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Hebu sema asante Yesu kwa ajili ya mwanamke huyu Mshunami. Haleluya. Unajua kumsurutisha, akumuomba. Unajua neno surutisha, alilazimishwa. Yaani huyu mama baada ya kumwangalia Elisha akagundua huyu ni mtu wa tofauti katika jamii. Haleluya. Aliona utofauti katika ile jamii, akamsurutisha aweze kula nyumbani kwake. Na mara kwa mara alipopita alimwambia njoo ule.
Kitu ambacho kizazi cha leo ni ngumu sana. Mara nyingi sisi wa leo tunapenda kula wenyewe. Amen. Alafu tunasahau watumishi wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Na tunarizika, tunaona iko sawa tu, iko sawa. Yule mama Mshunami alikuwa ni tasa, hawezi kuzaa. Amen. Akamwangalia akaona, hapana, huyu sio mtu wa kawaida. Kuna kitu cha ziada ndani. Unapokuja kanisani, unapoishi hata huko unaweza kukutana na mtumishi mwingine, lakini kadri unavyomwangalia ukagundua huyu mtumishi ana roho wa Mungu, si ndio? Usimwache bure bure. Bwana akusaidie sana. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa nimepata wageni kutoka Kongo. Haleluya. Na yule mgeni alihubiri hapa nafikiri ibada ya katikati, na alikuwa analala nyumbani. Sasa akapigiwa simu kule Kongo kwamba kuna vitu fulani fulani akavinunue kule posta. Amena. Na mimi nikamsindikiza kule posta kununua vile vitu. Duka tuliloingia lilikuwa ni duka la baba na mama ambaye ni walokole. Sasa tulipokuwa tukiongea na yule Mkongo, yule mama akatambua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nataka nikuonyeshe jinsi watu ambavyo wenye Roho Mtakatifu wanavyoteka baraka. Tulipofika pale, yule mama baada ya kujua akatuambia kaeni basi hapo ili baba aweze kuandalia ule mzigo. Tukawa tumekaa tunaongea, simu zinapigwa za kilokole. Ghafla tukaona imekuja chips yai na mishikaki mitatu mitatu. Mimi nikajiuliza kwanza, hata kula nilikuwa na sita, nasema mbona hatujaona kitu chochote? Na yule mchungaji Mkongo naye anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akaja yule baba akaambia hiyo ni ya kwenu. Anatuambia ya kwenu. Sema ya kwetu. Yule mama akaenda akaleta juisi za box hizi mbili. Kwa hiyo kukawa na chips yai na mishikaki kadhaa. Haleluya. Tukamshukuru Mungu. Yule mama aliporudi akasema, tulitambua nyinyi ni watumishi wa Mungu. Amen. Na akasema hapa tunaheshimu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho chakula ni cha kwenu. Na yule baba akaondoka akaja na kisu akakata portion ya kile chakula akala. Akatoa na mshikaki mmoja akala ili atuonyeshe chakula kile hakina nini? Sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi na yule pasta tukala, mzigo ukafungwa. Baada ya kufungwa akasema tumemuona Mungu kwa njia hii. Amen. Akatuambia wanasali kwa mchungaji mmoja anaitwa Ndalima pale Ubungo pale. Amen. Sema tunaabudu hapo, sisi tunaheshimu watu wa Mungu, tunaheshimu watu wa madhabahu. Sasa huyu mama Mshunami naye alikuwa ni mtu wa kiroho, na ndiyo maana alipomuona Elisha akasema hapana, huyu ni mtu wa Mungu. Na baadaye akamwambia mume wake kwamba baba, huyu mtu anayekuja kwetu mara kwa mara, huyu ni mtu mtakatifu. Kwa lugha nyingine anamwambia ni mtu wa kiroho, anatembea na Mungu. Kwa nini tusimjengee chumba? Kilikuwa hakipo. Akasema tusimtengenezee chumba. Kwa hiyo waliingia gharama ya kutengeneza chumba kwa ajili ya mtu wa Mungu. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, haleluya. Alikuwa ni mtu mtakatifu. Kwa hiyo wewe, kuna wakati mwingine unasema mimi wa rohoni. Maanake msingi wa pili wa kujenga kanisa lidumulo ni wewe kutunza ukiroho wako. Huwezi ukasema unatunza ukiroho wakati huli wala unywi na watumishi wa Mungu. Sisemi mimi, amen. Usije ukaelewa mchungaji anajifagilia. Nazungumza hata huko kwenye biashara zako, kuna watu waangalie kwa jicho la tatu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu gani unaweza ukakaa mwezi mzima mtumishi hajala cha kwako wala hajanywa cha kwako? Wakati leo hii kuna watu wanatafuta watu wa kuwasupport. Mchungaji, kuna shida gani hapa? Nifanye nini mchungaji? Bwana msaidie sana. Mwanzo 6 mstari wa 9 aliyepata.
Mwanzo 6 mstari wa 9.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Linasema aje? Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Nuhu alikuwa mtu wa haki,
Hebu sema Nuhu alikuwa mtu wa haki,
mkamilifu katika vizazi vyake.
Mkamilifu katika vizazi vyake.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Hebu sema Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Hebu naomba usimame kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia ulokole ni kuwa mtu wa haki, mkamilifu, unayetembea na nani? Nuhu alikuwa mtu wa haki kwa kizazi chake, kizazi hichi tulicho nacho, kizazi cha Dar es Salaam, kizazi cha watu waongo, kizazi cha watu wababaishaji, wajanja wajanja. Nuhu alikuwa mtu wa haki kwa kizazi chake. Tena Biblia inasema mkamilifu. Amen. Aliyekwenda na Mungu. Sikiliza, unajua mbele yako kuna safina. Amen. Hebu sema amina. Yaani iko safina mbele ya maisha yako Mungu anaitengeneza. Sasa sielewi ni safina ya maisha bora au safina ya ajira ambayo Mungu anakutengenezea. Sielewi ni safina ya namna gani. Lakini ili safina iweze kujengwa na kuimarika, lazima uwe mtu mwenye haki. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kuwa mwenye haki, nipe neema ya kuwa mtu mkamilifu, nipe neema ya kutembea na wewe katika kizazi changu.
Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kuwa mwenye haki, nipe neema nipe neema ya kutembea na wewe.
Yaani kuna kitu Mungu anakifanya, na ndiyo maana unaona kwamba mara nyingi huwa tunakuwa na juhudi kwa sababu tunazo sababu za kuwa na juhudi. Kuna kitu kinaitwa pre-understanding. Amen. Leila, pre-understanding ni nini? Kuna pro na pre. Usifahamu wa kabla na pro ni ufahamu ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima uwe na pre-understanding na pro-understanding unaposema wewe ni mlokole. Amen. Sasa pre-understanding ni preparation za kiroho tu, unatumika, unaimba, unafurahia mambo ya kiroho, unashiriki kwenye mambo fulani fulani ya ibada. Amina. Alafu pro understanding inatengenezwa kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye unamcha Mungu. Kwa hiyo kule mbele kuna safina yako, kuna kazi yako, kuna ndoa yako, kuna biashara yako, kuna safari yako. Na ndiyo maana kila mlokole lazima awe mwenye haki. Ukiondoka hapa kwa sababu fulani fulani ambazo hazina mashiko, tunakuacha uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu moja ya CV ya watu waliokoka ni kutokubabaishwa. Yaani usikubali kubabaishwa kwa sababu ya watu fulani fulani au vitu fulani fulani. Simama imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara. Yaani kuna majira unaweza ukabakia peke yako. Simama. Kuna wakati watu wanaweza kuwa wanakuzomea, simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira yanaweza kuchafuliwa. Hujawahi kuona mazingira ya mtu yamechafuliwa? Yuko mtu mmoja alikuwa anajitahidi sana kushughulika na sisi. Haleluya. Sisi hatushughuliki na yeye, yeye anashughulika na sisi. Amen. Mtu mmoja akasikia yule bwana anashughulika naye, akamwambia huu ni moto. Haleluya. Kaambia anachezea moto yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama kuna mtu anashughulika na mazingira yako, wewe usishughulike naye. Kama kuna mtu anakuharibia, wewe usimharibie. Kwa sababu kitu ambacho Mungu atakifanya kwa huyo mtu ni balaa. Unakumbuka wakati Farao anashughulika na wana wa Israeli, bahari imefunguka wanapita. Si Farao naye alisema nawafuata. Unajua kilichowakuta? Magurudumu yakawa mazito, wakaanza kulia. Walipoangalia nyuma, maji na kwenyewe yameanza kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa fikiria, yani Mungu wako anakupigania, adui kakufata, alafu anakotokea barabara imefunga, alafu na wewe ndio unamalizia mguu wa mwisho, Na barabara na bahari inaanza kurudi. Huko ng'ambo unaanza kuangalia kinachowakuta maadui. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, sitashughulika na mtu anayeshindana na mimi, anayeshindana na biashara yangu, anayeshindana na kazi yangu, maana natambua ya kwamba mimi ni mtu mwenye haki, mkamilifu, ninayetembea na Mungu. Katika jina la Yesu, ule upepo wa kisurisuri ukashughulike nao, ile bahari ikawafunike katika jina la Yesu. Hebu sema fire, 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 fire! Haleluya! Hebu tuongeze Ayubu. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, usipende kukaa. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, na huyo huyo atasoma Ayubu 2:3.
Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Ayubu
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu
alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
na kuepukana na uovu.
My God, my God, my God. Hebu subiri kidogo. Aliyemcha Mungu na kuepukana na nini? Muulize jirani yako, jirani, unaepukana na uovu au unatenda uovu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, jifunze kwa Nuhu na Ayubu, waliepukana sasa na uovu. Nielezee kuepukana na uovu iko hivi, my dear. Amen. Labda nichukulie Shukuru ni muovu. Mimi nikishajua Shukuru ni muovu, ninajitahidi kumwepuka Shukuru. Haleluya. Akiniambia uko wapi, namwambia leo niko busy, tutaonana. Kuepukana na nini? Na uovu. Nikielewa kuna duka nikienda huwa natongozwa, kama ni msichana au kama ni kijana huwa natongozwa. Lile duka, si kuna maduka mengi wapendwa? Haleluya. Kwani lazima uende kwenye duka unalotongozwa? Hapana, unaliepuka lile duka. Kama kuna barabara, tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Musa Kirimba hapa, alikuwa anaishi hapo Msasani. Amen. Sasa Musa, kulikuwa na dada mmoja anamkonyeza hapo, anamchekea, dada mrembo mzuri. Yesu, nitaepuka uovu wa aina yoyote katika jina la Yesu. Wanaosumbua kanisa ni watu wasioepuka nini? Uovu. Ukimwona mtu hapendi ibada mara kwa mara, jua huyu ameshindwa kuepuka uovu mahala fulani. Nataka nikwambie, ukitenda dhambi, kusimama mahali hapa ni challenge. Unaimba hiyo huku unakumbuka jana nilizini. Steps itakuwa miguu itaanza, utashangaa unaanza. Kwa hiyo kuna vitu kama umetenda dhambi utashindwa kutumika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna wengine msiwaulize kwa nini hamtumiki, jua tu katika ulimwengu wa roho sio mwenye haki na ameshindwa kuepukana na nini? Mbona majibu ni mepesi? Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana usilazimishe mtu kutumika. Halo? Bwana asifiwe sana. Hebu tusomee na hiyo 2:3 mtumishi.
Ayubu mlango wa 2 mstari wa 3. Neno la Mungu Bwana akamuuliza Shetani,
Linasemaje? Bwana akamuuliza Shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu
umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, japokuwa wewe Shetani ulinichochea mimi Mungu ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
aliye kama yeye, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, japokuwa ulinichochea ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Nani alimchochea Mungu? Nauliza, nani alimchochea Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua kuchochewa tafsiri yake? Yaani Mungu shetani anamshawishi Mungu, huyu jamaa hawezi kutembea na wewe. Mzuiezuie, mfanye kuwa busy. Mzuiezuie, anamchochea. Lakini Ayubu Aliendelea kusimama na Mungu. Amen. Hebu sema katika jina la Yesu, kila kinachochochewa kinyume na mimi, kila kinachochochewa ili nisiabudu, ili nisihudhurie ibada takatifu, na kikataa, awe ni rafiki, awe ni shetani, awe ni ndugu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kinachochochea mimi nidondoke, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo elewa kwamba kuna anayechochea ufanye hicho unachokifanya. Muulize jirani, unafanyaga nini? Hebu mwambie jirani, kile unachokifanya kimechochewa, umekokewa moto, na ndiyo maana unafanya hicho unachokifanya. Kiburi ulicho nacho, uongo ulio nao, umechochewa. Yesu leo anataka kukusaidia, anataka kukuponya katika jina la Yesu. Naomba tukae kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nataka niwatie moyo, sisi walokole hatuko ili kukemea mapepo, tuko ili kufundisha watu wafundishike wawe salama. Amen. Maana unaweza kusema mbona hapa mapepo hayaruki? Waga tumeomba sana hapa. Yaani kwenye mkesha tumeomba, tumeombea pepo na mapepo yako. Huko huko, sio hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo asubuhi pia tunamwambia Mungu tupe watu watakaosikia neno. Haleluya. Ili wawe salama. Amina. Sasa tafuta kufufua maombi ili uwe mtu wa kiroho. Yesu na wanafunzi wake walikuwa ni mashine za maombi, prayer machine. Waliomba bila kukoma. Sasa kama Yesu na wanafunzi wake zilikuwa ni mashine za maombi, wewe utakuwaje salama msalabani? Maanake kuna majira utasulubiwa wewe. Unaweza ukasulubiwa na kansa, unaweza ukasulubiwa na kisukari, unaweza ukasulubiwa na umaskini. Hivi kama Yesu asingekuwa mashine ya maombi, angetoboa msalabani?
Hapana.
Siku ya tatu angetoka kule?
Hapana.
Kwa hiyo kama Yesu alikuwa ni mashine ya maombi, wewe unatakiwa kuwa mashine ya maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kazini hapa kanisani, maombi bila kukoma. Haleluya. Imagine Yesu angetoka msalabani. Petro ilifika sehemu wanataka kumsulubisha Petro, akasema sikiliza nyie, najua nyie wauaji, mimi sasa mnielewe, msinisulubishe kama Bwana wangu. Yuko tayari, anasema mimi niwekeni kichwa chini miguu. Ndivyo alivyosulubiwa Petro. Ana mashaka. Mtu kama Stefano, watu wanamponda mawe, ndio kwanza anapiga magoti, anasema Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Wakati unapigwa mawe wewe, nini kitatokea? Maana kila mmoja atapita kwenye jaribu lake. Alafu unapopita kwenye lile jaribu, una mikesha michache, una maombi machache, una neno kidogo. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie maombi kidogo, msalabani utoboe. Mikesha michache, kaburi halitafunguka, utabakia huko huko. Neno kidogo, utoboi jirani, utoboi jirani, wewe jirani, utoboi kwa hii tabia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, haleluya. Utoboi. Na ndiyo maana kuna watu wanashindwa kusomesha watoto, walikuwa waolewe hawaolewi, walikuwa wazae hawazai, kwa sababu maombi machache, neno kidogo, mikesha michache. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Waebrania 5 mstari wa 9. Waebrania 5 mstari wa 9.
Karibia kabisa kumaliza na maandiko kama sita hivi, nikimaliza nataka nikuombee. Amen. Waebrania 5:9 aliyepata tusomee.
Neno la Mungu linasema, naye alipokwisha kukamilishwa,
Linasemaje? Naye alipokwisha kukamilishwa,
akawa sababu ya wokovu wa milele
akawa sababu ya wokovu wa milele Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame.
kwa watu wote wanaomtii.
Haleluya. Kuna there is something very special ambapo hii ikiingia alafu ika think. Amen. Hapa kuna kitu kikiingia alafu kika think. Think ni kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kitu kinaweza kuingia alafu kisizame. Bwana apewe sifa sana. Wapendwa, haleluya. Haleluya. Hebu rudia hapo mwanzo, hebu soma sasa tuelewane.
Waebrania mlango wa 5 mstari wa Naye alipokwisha kukamilishwa,
Wa 9. Hebu sema naye alipokwisha kukamilishwa. Kwa lugha nyepesi, amekamilishwa alipotoka msalabani na siku ya tatu kufufuka. Alipokwisha kukamilishwa. Amen. Na ndio maana mlokole hutakiwi kuwa na mashaka na wasiwasi. Hata kama unaishi kwenye kibanda, mbavu za mbwa, hapo hapo Bwana atakutokea. Haleluya.
Amen.
Hata kama kazi yako ni kazi ya ovyo sana. Haleluya. Hiyo kazi waambie watu nafanya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kuambia, maana hiyo kazi hiyo baada ya kushuka msalabani akaenda kaburini siku ya tatu, Yesu amekamilishwa, utakamilishwa kibiashara, kiuchumi. Amen.
Amen.
akawa sababu ya wokovu wa
Hebu sema akawa sababu ya wokovu wa milele. Sikusikii mtumishi. Sababu? Rudia tena kwa pamoja. Tena. Tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu chapa makofi kidogo, au kama unaweza kupiga mageregere, piga mageregere. Baada ya kukamilishwa akawa sababu ya umilele. Kwa hiyo sisi hatubabaishwi na shetani. Shetani ni kitu kidogo, wachawi ni kitu kidogo. Haleluya. Na ndio maana vichawi vikipita pita tu unasema hivi hivi. Kuna mchawi mmoja alikuwa anapita pita anaongea ongea jirani na kwetu pale. Mtu mmoja akasema mbona huyu akipita sasa hichi kichawi hichi. Hichi ni sawa sawa na mbegu ya mchicha, wala mchicha ni mdogo kuliko hata nani yule anaitwa utitiri. Kamia hakafai kitu. Amen. Yaani hofu hakuna tena. Yaani wewe usiwaze juu ya wachawi kwa sababu amekamilishwa. Sema amekamilishwa. Haleluya. Wala usiwaze juu ya umaskini. Unajua tatizo, shetani anaweza kukudampo sababu ya kuwaza umaskini. Yeye alishakamilishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Biblia inasema akawa sababu ya umilele. Kwa hiyo kila aliyeokoka yuko ndani ya ile sababu. Sema niko ndani ya hiyo sababu. Shetani, shetani, sikia, amekamilishwa kwa ajili yangu na umilele wangu, na mimi nimekuwa ndani ya huo milele katika jina la Yesu. Amen. Usiwaogope Freemason wala Illuminati, ni powerless kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaishi maisha unaona kunguru tu akipita, basi jamani, huyu kunguru katokea wapi? Kunguru hawatembeaje? Mama mmoja alikuwa ananichekesha, mbona wako watatu? Kasema kaambia sasa, kama hata idadi ya kunguru inakutisha, utamwona Yesu hapa duniani wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi kati hapa kuna jamaa mmoja amekuja akaja kwenye njia yetu. Sasa amejisaidia mzigo ile njia tunayoendea kanisani. Mzigo kweli wa maana. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapita pale nikaona ule mzigo. Niliokuwa naambatana nao wakasema unaona wameanza wakianza kuja hivi ndio matatizo yanatukuta. Ngambia sikiliza, wanye waarishe wafanye chochote, sisi tunapita katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nikamwambia usiogope, watafurukuta, lakini Yesu alishatukamilisha. Malizia kipengele cha mwisho hapo mtumishi.
Anasema
Anasemaje?
watu wote wanaomtii.
Rudia tena.
Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote,
Kwa watu, nitaka neno kwa watu,
wote wanaomtii.
kwa pamoja, kwa watu tena
Wote wanaomtii.
Kwa wote. Muulize jirani, unamtii wewe? Mwambie jirani usimdanganye, ili ukamilishwe, ili uwe na umilele. Unamtii wewe kweli wewe? Ah. Mwambie usizingue, unamtii jirani? Mbona uji kwenye kwaya? Mbona Jumatano hatukuoni? Mbona Ijumaa hatukuoni? Mbona kwenye mkesha hatukuoni? Na bahati mbaya jirani, hata simu upigi, hata message utumi. Jirani wewe, unamtii wewe? Yeye ni sababu ya umilele kwa wote wanao. Yeye anatukamilisha kwa wote tunao. Mungu atusaidie sana. Hebu niombe ukae dakika chache. Yesu aliomba maombi yakabadilisha kuwa sadaka. Yesu aliomba maombi yakabadilika kuwa sadaka. Maombi huwa yanabadilika yanakuwa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Yaani ukiomba ukaomba, naenda kumaliza sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ifike level maombi yako yawe sadaka. Alafu ngoja nikuongezee kitu kingine. Maombi huwa yanakuwa akiba. Akiba. Yaani unapoona una nafasi, omba sana. Sababu kuna kipindi utapata kazi sehemu fulani, utaomba. Ukiona Mungu anakupa nafasi kabisa kwamba una uwezo wa kuja kanisani, omba. Alafu utaona baadaye. Unapata kazi labda Uarabuni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unapata kazi kwenye benki fulani ambao wanafanya day and night. Na ndio maana kule posta kuna kitu inaitwa lunch hour fellowship. Sasa kuna watu Jumapili kama saa hizi kwenye mabenki fulani ni kazi inaendelea. Amen. Kuna watu wanafanya kazi labda kwenye hii train ambayo tunayo hapa. Inaitwaje ile train?
Yeah.
SGR. SGR watu wanarotate, wanakwenda wanarudi. Sasa kama kuna walokole walikuwa mle, maombi walioomba siku walizokuwa na nafasi. Yuko mchungaji mmoja ananiambia nina mshirika anafanya kazi SGR, aje kanisani. Yaani anatuma fungu la 10 na siku akiwa na ofa anakuja kanisani, tunaomba. Haleluya. Siku ana off yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakwenda kuinuliwa rafiki yangu. Hey. Bwana anaenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoinuliwa huwezi kujua Mungu anakuweka kwenye position gani. Maombi ya leo usiyadharau, omba ili yawe akiba. Kilichomsaidia Yesu msalabani ni maombi kabla hajaenda msalabani. Kilichomsaidia Yesu kufufuka ni maombi kabla hajaingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko machache hapa. Matendo ya Mitume 10:1-3. Maombi lazima yawe sadaka. Utaanza kujisikia kwamba haya maombi yangu ni sadaka. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, na mwingine afungue Wafalme wa Kwanza 18:26-31. Haleluya. Si hebu punga mkono hewani namna hii nikuone. Na mwage mnakuja na Biblia zenu. Hizi za kwenye simu mtazipiga marufuku. Amina. Uwe na Bible kama hii. Mapema nakupa miezi miwili, sawa? Uwe na Biblia kama miezi miwili. Una hii, takwambia wewe nenda nyumbani. Haleluya. Na diary yako. Maana tunataka kutengeneza kanisa lidumulo. Amen. Kwa sababu hizi simu tulizonazo wanasema kuna wakati zinaweza zika collapse, alafu hauna Biblia. Alafu ni heshima kuwa na Biblia yako. Bwana apewe sifa sana. Miezi miwili najua utakuwa umepata hiyo hela ununue Biblia nzuri.
Fanikiwa. Nini kingetokea kwa Eliya? Na unakumbuka kuna manabii 400 ambao na Obadia alikuwa amewaficha. Obadia alikuwa anafanya ikulu. Baada ya kuona manabii wanauawa, aliwaficha manabii 400. Haleluya! Sasa fikiria tu kwamba wewe kama wewe, amen, ujifunzi kutengeneza madhabahu, ujifunzi kukaa rohoni, ujifunzi kumtumikia Mungu, unazipa nguvu madhabahu za mashetani. Kitendo cha kusema nimeokoka alafu upatikaniki ni kwamba unatoa mamlaka kwenye madhabahu za wachawi na kwenye madhabahu za dini za mashetani ziweze kukutawala. Jamani, Bwana tusaidie sana. Na ndiyo maana Eliya alikuwa na uhakika na Mungu wake, akawaambia jengeni madhabahu. Hiyo ni ligi ambayo waga inaendelea. Ligi hiyo ipo Dar es Salaam, ipo Mikocheni, ipo. Wanapotuona kila siku tuko tunapendana, wanasema washenzi hao wanapendana. Ukija Jumatatu, mbwa hao wanapendana, bado wanakwenda tu. Angalia kunguru weusi, wanatupa majina mabaya. Laiti ungekaa kwenye vikao vya wachawi ukajua kuna mwingine umeitwa mbweha, mwingine umeitwa kibwengu, mwingine umeitwa kunguni, kunguni hao wanakutana. Yaani kuna majina wametupa ya ajabu ajabu. Bwana atusaidie sana. Lakini kitendo moto unavyozidi kuwaka katika madhabahu, wao wanageuka kuwa kunguni, alafu sisi tunageuka kuwa watakatifu wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndiyo maana kuja kwako Jumatano sio ombi, ni lazima. Kuja kwako Ijumaa sio ombi, ni lazima. Kwa sababu wewe unapoendelea huko nje bila madhabahu, unatusababisha na sisi tunyong'onyee. Haleluya. Jamaa wakajikata. Yaani kuna wachawi wanajikata huko kwa sababu ya ibada zako. Wewe unapokuja tu mtumishi wa Mungu, unapowahi asubuhi asubuhi hapa tuko pamoja mapema. Unafagia, kuna saa nimekuona unatoa mchanga hapa. Wakija kuna agent atapita pale anasema aka kakunguni ka Kigoma aka. Yaani unakuta kikunguni alafu ya Kigoma. Kwa sababu unasafisha nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakimuona kwa mfano mtumishi wa Mungu hapa Samueli anaomba ile asubuhi au anaweka ile miziki asubuhi. Wakiangalia sema hii nyau ya Mbeya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunapokuja kwenye hii madhabahu huwa tunawaharibia. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu. Wao ni kunguni, wao ni paka, wao ni chawa, lakini mimi ni mteule wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Leo madhabahu zao zipasuke, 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 by fire by force. Bwana asifiwe sana. Baada ya wale manabii wa Baali kushindwa, unajua Eliya alijua kwamba kilichobomoka ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Akajua hapa nijenge madhabahu. Kuna familia zinateseka kwa sababu madhabahu yako ni mbovu. Kuna maisha unayapitia wakati mwingine unaona hata ujielewi. Wakati mwingine sasa ningekufa juzi, lakini bado naishi. Bado naishi ni kwa sababu Mungu anataka utengeneze madhabahu. Wako watu wanasema bora ningekufa mwaka jana, lakini unaishi kwa sababu Mungu anataka ukumbuke ujenge nini? Madhabahu. Kuna mambo yanakuandama ni kwa sababu bado hujajenga nini? Madhabahu. Eliya akajua hapa nahitaji kujenga madhabahu ya kiroho, madhabahu ya Mungu atakayeshindana na hawa manabii wa Baali. Haleluya. Na ndicho tunachokifanya mahali hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, jirani unabomoa unajenga? Mwambie jirani, madhabahu yako naielewa mno, hata kama unanidanganya, naielewa madhabahu yako. Kwanza haina sadaka, pili haina maombi, imebomolewa, haina sifa, haina maabudu. Leo ni siku njema Bwana ameifanya kwa ajili yako. Leo jirani, mwambie Bwana unajenga madhabahu, unaanza upya. Hebu muinue Bwana kwa kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, hakika tulikuwa na madhabahu ambazo hazina utukufu, na kwa neno lako hili Bwana tumegundua ya kwamba tunajenga madhabahu, madhabahu za kiroho, madhabahu za kiroho, Madhabahu za kiroho zitakazoshindana na madhabahu za wachawi, madhabahu itakayoshindana na mateso unayoyapitia, madhabahu itakayoshindana na laana za Dar es Salaam, laana za hapa Mikocheni A. Baba, kuanzia leo najenga madhabahu. Nisamehe kwa kuto kujenga madhabahu, niponye kwa kuto kujenga madhabahu. Leo Baba natengeneza na wewe katika jina la Yesu. Anza kutengeneza na Mungu wa madhabahu, tengeneza naye, mwambie Mungu, hapa nilikosea, naanza upya Baba, naanza upya Jehova, naanza upya Elishadai. Nitaijenga madhabahu, nitaijenga madhabahu, nitaijenga madhabahu, nitaijenga madhabahu ili familia yangu iwe salama, ili maisha yangu yawe na amani. Mimi ni mtu wa rohoni Baba, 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 katika jina la Yesu nakataa kuvunja madhabahu, nakataa kuharibu madhabahu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Oh Baba, nisaidie, nisaidie Baba. Naanza upya, naanza moja, naanza upya, naanza moja. Yandarabakori keseketa yekamasandarabakoriri yekamasekerebereberebesa yekamashandorabakori amasere okeberebeseketa yandiririkonterebekali sakateya katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Oh pasasiketa yanderebekori amasikateya okokorikamisarida yekarabashanderebeba yekamasandarabakuriri wekababababababa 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 wekabababababa wekabababababa. Jenga madhabahu yako, jenga madhabahu ya familia, jenga madhabahu ya uchumi wako katika jina la Yesu. Kama walibomoa, jenga, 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 jenga kwa imani, amani ya kweli iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tuko kujenga madhabahu yako, tuko kuinua madhabahu yako, tuko kuimarisha madhabahu yako. Oh Baba, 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 kila madhabahu ya mashetani haitakuwa na mamlaka, haitakuwa na uwezo. Madhabahu za vichawi hazitakuwa na mamlaka, hazitakuwa na uwezo tena, maana Baba umeshuka, umeshuka Baba, umeshuka Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa baraka. Asante Bwana, asante Bwana, asante Roho. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kiroho changu, maisha yangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, madhabahu yangu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya! Hebu tuunganishe mikono kwa mstari, tuunganishe mikono. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anaenda kukutendea jambo jipya, lakini hakikisha unabomoa madhabahu. Maana ya kuwa rohoni ni kubomoa madhabahu. Wakati mwingine peleleza kwenye familia uliyotokea, alafu vunja zile madhabahu. Kama kwenu ni wagonjwa sana, kama kwenu ni watu wa kuchelewa, kukataliwa, hiyo ni madhabahu. Angalia tatizo lililoko kwenye familia, alafu bomoa, alafu ipige, alafu uanze kujenga madhabahu mpya mpya kabisa, kwa uaminifu wako ndani ya kanisa, kwa utii wako ndani ya kanisa, kwa sadaka zako ndani ya kanisa, kwa maombi yako ndani ya kanisa. Haleluya! Kwa kuvumilia wengine ambao unaona kwamba hawakufurahii au wewe huwafurahii, tunavumiliana ndani ya Kristo. Hebu sema, Baba, wewe ni wangu nami ni wako.
Nakushukuru kwa nafasi hii ya kubomoa madhabahu za magonjwa, madhabahu za mateso, madhabahu za kuchelewa, madhabahu za kuonewa, madhabahu za utasa, madhabahu za kutokuoa, madhabahu za kutokuolewa.
Kwa nafasi ya kubomoa madhabahu za magonjwa,
Leo nabomoa, nabomoa, nabomoa kila madhabahu ya manabii wa bahari, wachawi, waganga, navunja, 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 navunja. E Baba, najenga madhabahu ya kiroho kuanzia leo. Mimi ni madhabahu. Huyu niliyemshika mkono ni madhabahu. E Bwana, ninaijenga madhabahu pamoja na huyu niliyemshika mkono, madhabahu ya Bwana iliyobomoka, iliyovunjika, Mikocheni A, tunajenga madhabahu itakayo tuletea utukufu, heshima hapa Dar es Salaam, madhabahu itakayorudisha vyote vilivyoibiwa, vilivyokufa katika jina la Yesu. Haya, mshukuru Bwana kwa dakika chache. Mshukuru. Mwachie tu mkono wake. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Haleluya. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana imekuwa, imetokea. Kama ulikuwa unaomba kazi, mshukuru Bwana umepata kazi. Kama ulikuwa unataka biashara au mtaji, umepata mtaji na biashara. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Imekuwa, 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 imekuwa. Imetokea kwako, vitu vimeanza kutembea katika jina la Yesu. Haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, na kanisa nalo litasimama, misingi yake ikiwa kwenye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Hebu kama umekuja na sadaka ya fungu la kumi, njoo mbele tuombe. Shika sadaka juu. Hebu sema, Bwana Yesu, na kutolea wewe. Mungu juaye kutupa vingi, Mungu juaye kutuondolea umaskini, laana na mikosi, na kutolea wewe. Sadaka yangu hii inakwenda kwenye madhabahu, na madhabahu isinyamaze juu ya kazi yangu na biashara yangu, katika jina la Yesu ninakutolea. Hebu mwekee Bwana hapa katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea unapotoa. Bwana akukumbuke. Bwana atakase uchumi wako, atakase biashara yako, akumbuke vile vilivyopotea, akurejeshee kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, barikiwa kwa jina la Yesu. Pokea kwa utukufu wa Bwana, pokea. Bwana akuatamie, Bwana akufunike, upate baraka za kiroho na zile za kimwili, na wote tuseme amen.
Ni ibada ilikuwa inaendelea Mikocheni kanisa la TAG hapa Mikocheni, na tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wahudumu, na hapa tuko na mchungaji wa kanisa hili atazungumza yeye nani na atazungumza mengi. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Hebu tuambie sasa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kishimba Alex.
Pastor Alex, location ya kanisa lako ina kanisa inaitwaje?
Hii ni Tanzania Assemblies of God, Kijito cha Uzima, Mikocheni A, Dar es Salaam, Kinondoni.
Kwa wale ambao wako Dar es Salaam ambao hawajui location ya kanisa, sasa hebu zungumza nao sasa.
Ni kwamba ukiwa labda uko Magufuli, unapanda magari ya Msasani, unashuka ubalozi wa Marekani.
Ukitembea Shoppers Plaza nyuma tuko hapo, na kwa wale wanaotokea labda Magomeni ni moja kwa moja unapanda magari ya Kawe unashuka Shoppers au unaita Kisiwa, lakini pia unaweza kupanda gari la Kawe. Ukishafika Kawe unapanda gari la kwenda aidha Mbagala, Buguruni, unashuka Kisiwani au Shoppers Plaza. Nyuma ya hapo tupo hapo, na Mungu anaonekana mahali hapa. Tunashukuru sana, tunawakaribisha ili uweze kupokea muujiza. Shalom, shalom.
Ngoja tupitishe baadhi ya washirika wataweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo wameviona ndani ya ibada. Huyu pia ni mmoja wa viongozi mzee wa kanisa bila shaka.
Ni sahihi.
Bwana asifiwe. Hebu tuambie kitu gani ambacho umeondoka nacho siku ya leo ambacho kitaweza kukubeba wiki nzima.
Amina, vipi hali? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ambacho nimeondoka nacho siku ya leo kwamba Mungu ni muwezo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaangalia ibada zako na Mungu anaangalia matendo yako, kwamba nini ambacho unachotenda, nini ambacho ibada zako unazozifanya mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hicho ndio kitu ambacho nimeondoka nacho siku ya leo, naenda kufanyia kazi katika maisha yangu na katika wiki hii najua nitaenda kuyaona matokeo katika yale ambayo nayatenda na katika ibada zangu. Mungu awabariki.
Okay. Huyu ni mmoja wa wazee wa kanisa wanaofanya vizuri kati ya kanisa hili. Tuko hapa kwa uchache kabisa, naona kuna kikao hapa, hatukivurugi kwa dakika chache kabisa. Tuko na kijana Bwana asifiwe. Hebu tunazungumza na watazamaji wetu kutoka Facebook, YouTube na Instagram, wale ambao wanatufuatilia kwa njia hizo. Hebu tuambie sasa jambo gani ambalo umejifunza kwenye ibada ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli namshukuru Mungu, ilikuwa ni ibada nzuri sana, lakini pia kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba tunatakiwa maisha yetu tujenge katika Kristo Yesu ili tusiweze kutetereka au kutikiswa na mambo ambayo yanaweza kufuata ulimwengu huu. Inawezekana inaweza kuwa ni magonjwa ya kutisha, ikawa labda hali ya kukosa matumaini, kukosa amani, lakini kama tutajenga mioyo yetu katika Kristo, katika mwamba ambao anasema kanisa langu nitajenga juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hatalishinda. Maanake kwamba kama tukijikita katika kumtafuta Mungu, ni vigumu sana kuyumbishwa na haya ambayo anaweza kaupata ulimwengu ambao yale mambo ni mabaya.
Kwa kumalizia kwa uchache kabisa, kuna vijana ambao wamekata tamaa huko duniani, nini unawaambia kwa uchache kabisa?
Naweza nikasema kwamba wampende Mungu, wajitahidi kuwa karibu na watumishi wa Mungu, hii itawasaidia.
Okay, bado tuko kwenye harakati za kukutana na wale ambao wameshiriki ibada hii. Dada, Bwana asifiwe. Una nafasi gani kwenye kanisa?
Mimi ni katibu.
Okay, mweka katibu, mweka kumbukumbu au mhifadhi fedha?
Mweka kumbukumbu.
Okay, tuambie sasa kitu gani unawawishi wana vijana hasa wanachuo, unawaambia kitu gani hasa wale ambao wamepoteza matumaini?
Nawaambia kwamba Yesu anatupenda, anatupenda wote, hata kama circumstances zetu ziko tofauti, ila Mungu anatupenda. Hata kama ukijiona kwamba hufai, mbele ya Mungu kila mtu anafaa na kila mtu ana nafasi sawa.
Tumeona ibada leo kwenye praise na mafundisho ya asubuhi. Kitu gani ambacho unaondoka nacho leo kwa ujumla?
Kitu ambacho naondoka nacho leo ni kwamba maisha yetu yanabidi yajengwe katika msingi wa Kristo. Tunaweza tukaona maisha yanaharibika tukasingizia kwamba ni shetani, lakini sawa, shetani ana nafasi yake, lakini msingi ukiwa umeharibika, shetani inakuwa rahisi kuharibu maisha yako, ila msingi wake ukiwa
Umesikia msingi ukiwa umeharibika. Ni watu waondoka nalo hilo, msingi ukiwa umeharibika. Dada, Bwana asifiwe. Hebu unazungumza na watazamaji wetu zaidi ya maelfu, zaidi ya 2000, 3000 wanatufuatilia kwa kupitia Facebook, YouTube lakini Instagram. Hebu sema neno moja kuhusiana na kile ambacho umekiona kwenye ibada ya leo. Kwanza unaitwa nani? Ungeweza sauti kidogo angalau ingependeza.
Naitwa Teresia Elifas.
Teresia, umeona nini kwenye ibada ya leo? Kuna cha tofauti kidogo ambacho umekiona leo?
Ibada ya leo imekuwa ni ibada ya kipekee, tumeweza kumwona Mungu na pia ibada ya leo imeweza kugusa maisha yetu binafsi. Tumejifunza habari ya kuvunja madhabahu, tumejua kwamba kuna madhabahu za kifamilia, madhabahu za ukoo, madhabahu za ndugu, na tunaweza kuzivunja hizo kupitia neno la Kristo.
Unafikiri wale ambao hawajafika ibadani leo kuna kitu wamekosa?
Wamekosa.
Okay. Madam, tunaweza tukazungumza kidogo? Tuzungumze kidogo. Okay, Bwana asifiwe.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Imani.
Imani. Oh, wow, Imani, tuambie kitu gani ambacho umejifunza kwa ibada ya leo ambacho kinaweza kukusogeza karibu na Mungu.
Katika ibada ya leo nimejifunza vitu viwili muhimu. Cha kwanza ni kwa ishu ya madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya Baali, I mean madhabahu ya upande wa giza. Lakini siku zote kwa madhabahu ambayo ni mwisho wa kila kitu ni madhabahu ya Mungu. Tukirejea kidogo kwenye madhabahu ya Baali na pale Elia alipomwita Mungu ajidhihirishe kwake na kwa miungu ya Baali. Pia jambo la pili ambalo nimejifunza ni kuishi maisha ya kukaa na dhambi, uovu, kuishi maisha makamilifu, maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu. Hapo ndipo utakapomwona Mungu.
Asante. Bado tuko kanisani. Tuko na mmoja wa wachungaji wasaidizi. Huyu pia ni kijana na atakuwa na mambo mengi ya kuzungumza na mimi. Mchungaji, Bwana asifiwe. Hey, tuanzie hapo sasa mchungaji. Mambo gani ambayo mjifunza kwenye ibada ya leo? Mchungaji amekuwa akienda ngo mbalimbali, amezungumza madhabahu, amezungumza mambo mengi kidogo. Wewe kama mchungaji sasa, mambo gani ambayo umejifunza leo siku ya leo?
Mambo ni mengi, mojawapo kwa somo ilikuwa nasema misingi ambayo inaweza kalijenga kanisa, na kanisa tunatambua kwamba ni mtu ambaye ameitwa kutoka kwenye dhambi, Yesu amemkomboa. Kwa hiyo hiyo ni kanisa tayari. Kwa sasa msingi ili aweze kuimarika na kuwa imara katika kiroho, lazima alielewe neno. Lakini pia mchungaji amegusia kwa habari ya madhabahu. Tumetoka kwenye familia ambazo zina madhabahu mbalimbali, madhabahu za magonjwa, madhabahu ya umaskini, madhabahu mbalimbali ambazo zimejengwa. Kwa hiyo tunapozibomoa madhabahu zile, tunajenga madhabahu ya Bwana Yesu, kama ilivyokuwa Elia aliyofanya kwa wale manabii wa Baali walivyokuwa wamejenga madhabahu zao, lakini madhabahu ya Mungu iliposimikwa ikaweza kuleta matokeo na moto ukashuka. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu, mtu asipojenga madhabahu ya Mungu aliye hai, ahakikishe kwamba madhabahu zinazofanya kazi ni ya shetani, na madhabahu ya shetani imejaa mambo mengi ambayo sasa ndo yanaharibu maisha yetu.
Yeah, mnafuatilia kupitia Instagram, YouTube na Facebook kule utaandika Ebeneza24Tv unatupata mubashara kabisa. Kwa maombi na maombezi basi tutakupa namba ya simu, tutaweka namba ya simu pale, alafu unaweza kuwasiliana na sisi kwa huduma kama hii. Basi tunapatikana kwa 0679475471. You're welcome. Asante sana.